Nani? Ah, nani sima? Nini inaendelea? Mbona mnabeba ndio? Nyinyi ni kina nani? Mbona mnamfanyia? Hakuna mahali unaenda.
Jamani, tusibishane bishane na wewe sawa?
Bro.
Jamani, tusibishane bishane.
Wewe ni kina nani?
Oh.
Nani? Na usijaribu kwenda na huyo mtoto na kuomba tu nani?
Toka hapa. Hebu toka hapa.
Bro, unaenda wapi na mtoto nani? Wacha na huyu mtoto bro.
Natoka wewe.
Bro, sikiza, sitakubali uende na huyu mtoto.
Natoka wewe.
Bro, sitakubali uende na huyu bro.
Eh? Bro. Chini, chini kila Chini kila mtu. Chini kila nani? Nikwambia chini wewe. Nikwambia chini dadi. Nikwambia dadi. Chini wewe. Chini ndani sasa.
So wako wapi hapo?
So unaona this is the place walikuwa Kaiboi. I think camera anaweza Kaiboi.
Kalboy ndio hapa walikuwa Kalboy.
That's asubuhi.
Koita, Koita, Kamwitu, Kaiboi.
Koita, that is like that. So wakawa
Hii majina ina sound kwa Kale ama?
So wakawa wana move, wana move. Unaona wakapita River Kipkaren like that, waka move nayo kabisa.
Tunaweza fanya ni tuombe tena alafu tutoke twende, na pia tuombe hawa watu wasitoke hapo ili tuweze tukawapata.
Hi guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kito Smart KE TV. This is the channel number one kwa masuala ya kuendelea saa hizi. Tunajivunia nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mmefanya tufike hapa, and I thank you for the subscribers. Now we are 25.2K subscribers. Mimi nimesema thank you for those who have been with me since from one subscriber to 25,200 subscribers. Mimi nimesema thank you, and now you see what we have been doing here, na Mungu ameanza kutenda mambo yake, sababu wanasema Mungu ndio upanga kila kitu na Mungu ndio ufanya kila kitu. Behind the camera, one and only director Kate. Alafu on this side we have Masi. Masi umelia mpaka watu wanasema stop crying. Sawa? Stop crying. Another side tuko na manager. How are you?
I'm not fine.
You are not fine. Pastor, karibu.
Salama sana.
So I will take this time cause tumepata different information from just kwa ma terrorist. There's a information tuko nayo na tutawaelezea cause tumengojea DCI aingie hapa, yeye ndio ako na ile information, lakini pia mimi niko na yangu. So nimengoja DCI before afike, let me hand over to pastor. Pastor, karibu.
Kama mmoja
Kama anaingia.
Hodi hapa.
Oh,
Yes. Habari za usiku.
Afande. Wewe naye nakuchelewa hii na hii tai yako.
Poleni kidogo.
Karibu.
Nimechelewa kidogo. Imekuwa kazi hii ya serikali. Unajua kazi ni mingi sana.
Kazi ni mingi.
Lakini poleni sana.
Asante.
Asante. Nataka sasa tu at least niwaambie kile kitu ambacho kimefanya niwaite.
Hapana.
Lakini
Tuko hapa hivi.
Yes.
Ingia hata kama ni hivyo. Tukuwe na utaratibu. Tuulize tumefika wapi? Tumefika wapi?
Okay,
So tulikuwa kwa pale.
Okay,
Okay, asante. Asante, shukrani, shukrani.
Tunajua tutaenda mbio, lakini
Karibu sana pastor.
Karibu, karibu
tukienda mbio na hatujatanguliza Mungu mbele, hiyo mbio yetu itaisha, si ndio?
Yes.
So tuanze na Mungu. Na Mungu.
Asante.
Hapo ni kweli. So far so good, na kama venye tunaelekezwa ni vizuri tuanze na maombi, alafu ili Mungu aweze kutuonyesha njia. Tuombe. Bwana Mungu, tunasema ni asante, asante kwa wema na fadhili zako. Tuko mahala hapa mara tena tukiomba mwongozo wa hili jambo ambalo liko mbele yetu. Tunaomba ukatupea ushindi na ukatushindania na tukapata ushindi katika hili jambo, nazo sifa na heshima ni zako milele. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Welcome. So, this year.
Yes.
It's your time. Shika hii uongee sasa.
Asante. Nafikiri tangu ile siku hatujapatana, nami nimekuwa nafuatilia hii kesi sana na nashukuru Mungu pia. Nimejaribu nafanya kazi yenu, nafanya kazi ya serikali na si rahisi. So nimejaribu kufuatilia simu kulingana na namba ambayo mlinipatia, ile ilikuwa imetuma voice note, na inaonekana hawa watu wana move, wanatembea. So wako hapa, wako pale, wako hapa, wako pale, but Kitu ambacho kimefanya niwaite leo, nimeona hii simu wanatembea na wakawa wana move
Oh, wana move from one place to another.
To another.
Hawako tu place moja.
Hawako place moja kama vile wamekuwa hizi siku zimepita. Unapata simu imekaa mahali the whole day. So inamaanisha wako pale pale.
But sasa wana move.
Na kwa sababu kazi ya serikali ikawa inanizuia pia kupata hiyo time, tuseme nimeingia gari nimeenda mahali kama Western, unaona, kwa sababu ya kazi ya serikali. So nilijaribu wanipatie hata time ama niende huko nifanye kazi at least ndio nipate kufanya kazi yenu, kwa sababu this is a private work. So nikakosa, lakini nashukuru Mungu leo hiyo simu ikawa kule Kipkaren kule mahali panaitwa Mahali panaitwa Kaiboi.
Imereflectiwa Kipkaren. Kaiboi.
So after that, wakati waliwasha hiyo simu wakiwa pale, nikawa nafuatilia. In a very short time wakawa hiyo simu imekuja Eldoret.
Walitoka Kipkaren,
Wakakuja Eldoret around saa 7:30 Leo Wakawa wako Eldoret.
leo. Saa 7:30.
Around saa 10 wakawa simu wakawa wako around Nairobi. So wakawa simu yangu inaonyesha wako Nairobi County, Kiambu County.
Bado kuna map.
Yeah, kuna map. Kuna Nairobi County, kuna Kiambu County. So So unaona this is the place walikuwa Kaiboi.
Wapi wako wapi hapo?
I think camera anaweza Kaiboi.
Kalboy ndio hapa. Walikuwa Kalboy.
That's asubuhi.
Koita, Koita, Kamwitu, Kaiboi.
Koita, that is place like that.
Hii majina ina sound kwa Wakale ama?
So wakawa So wakawa wana move. Unaona wakapita River Kipkaren like that, wakamove nayo kabisa. So around saa 7 ndio walikuwa Eldoret. Ndio walikuwa wamefika Eldoret.
So kama ni
So around saa 10 wamekuwa hapa within Nairobi. Si ikawa hiyo simu iko Nairobi na ni kama hawa watu wanatumia gari na ni private, kwa sababu kama tungesema ni means of transport hii ya barabara, hii ingekuwa at least ina sita sita, wanakaa mahali wana sita sita, but nashukuru kwa sababu wamekuja sasa
Na sasa kama mmepata hivyo, si mtupeleke basi mahali wako.
Yes.
Mbona mna suggest aje?
Tu sasa saa hii tuharakishe at least tuone kama tutawapata.
Sasa unasema sasa hii current situation amesema kwa Kiambu.
Ina
Sasa hii map inasoma wapi? Inabidi tujue sasa hii inasoma wapi.
Ya Kiambu ndio hii.
Hiyo
Specific iko
Unaona
track.
side gani?
walionekana Kisti, unaona?
Yes,
Gist iko Kiambu.
iko Kiambu.
Kisti iko Kiambu, Kagoyo, Kiambu Town, wakaonekana Kiambu Town.
Shule hii.
Unaona inasoma Kiambu Town?
Kiambu Town.
Si ndio hii hapa?
Mm.
Wakaonekana Kiambu Town busy area. Sasa hii busy area ndio wapi? So saa hizi ukiangalia, saa hizi wanaweza kuwa wako wapi?
Wako Njathaini.
Ndio tunaenda saa hizi tunawakamata.
Njathaini.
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 Sasa wako Njathaini.
Hawajatoka.
Njathaini. Hawajatoka.
Haya, si tuende basi.
Hiyo tracking inasoma.
Njathaini.
Sasa shida mnasema ina move move. Tunaweza
Wana move, lakini saa hii vile nimewaita ni mpaka saa hii bado iko pale pale.
Wako Njathaini.
Sasa si tuharakishe basi tuamke tuende tuwatafute hawa.
Wako Njathaini. Bado wako hapo Njathaini.
Lakini hata kama tunaenda pastor, mimi I normally believe in God and I trust in God.
Yes, yes,
Everything we do we must tuweke Mungu mbele.
Ni kweli,
Yeah.
kweli.
ni kweli.
Najua hapa tunatumiwa nguvu za kishetani na tunajaribu kurescue hawa watoto.
Yes. Yes.
Mofa, tuachie tu pastor atuombee, atutangulishe.
Mm. Mm.
Only that. Kwa
Mm.
I think
safari tunaenda, pastor atutangulishe.
kamera anaweza ona hapa Njathaini, Njathaini hapa kuna hiyo location hapa Njathaini Estate.
Njathaini Simba. Njathaini hapa. Hapa Njathaini ndio wapi?
Ni hapa tu, si mbali. From here it is just ni mahali mnaweza fika within 20 minutes tutakuwa umefika.
Tunaweza tumia gari tu tufike haraka.
Mm.
Yeah.
Sasa tufanyaje? Madam, do you have anything to say?
Nafaa tuende tuangalie hao watu. Saa hii juu situation venye iko juu wana move move, inafaa tuharakishe ili tuweze
Yeah, wanaweza
Mmejipanga hadi si ati tunaenda tu kwa wenye tunaenda
Fanya hivi, pastor.
Mm. Jambo kenye tunaweza fanya ni tuombe tena, alafu tutoke twende, na pia tuombe hawa watu wasitoke hapo, Ili tuweze tukawapata.
Mm. Mm.
But sasa kulingana na venye naweza ongea kitu moja. Kulingana na venye tuliwapatanga first time hiyo side, wale jamaa walikuwa na nguvu. Sasa ni kitu ni mna plan, ni si tuli experience.
Si tuli experience. 2 days nimelala nikiumwa na mwili.
Sasa si kitu tu tunaenda kushika, si watu, hata watu wako na nguvu.
Do you have anything?
Walikuwa Tunaweza itishwa maybe any copy hapa hapa hivi.
Ndio nasema saa hii ni usiku. Kama ni mchana walikuwa napanga, sasa saa hii usiku hivi. Ukimistake kitu kama tusipende na plan, tutarudi mtu amekaa.
Sasa wewe yeye anaweza maliza mtu. So what, but tusiombe hivyo.
Tusiombe.
Tutangulisha Mungu mbele.
Kwa sababu tuko na mchungaji hapa. Mambo yanaenda sawa.
Sisi tunategemea wewe.
Mimi
Wewe nao useme mchungaji ya DCI, sisi tunategemea wewe.
Mchungaji maombi. Tunategemea maombi mchungaji.
Sasa tuingie mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba kama tumesimama ama
Tunaweza simama tuweze kuomba pate mwelekeo.
Usitoke kwa hiyo mambo.
Usitoe kwa hiyo mambo. Ndio wakimove tunajua wana move wapi. Tupe.
Haya, Bwana Mungu, tunatoka mahala hapa na tunatarajia kuona ushindi wako. Tuongoze Bwana, tushindanie Bwana, ukajidhihirisha ili hawa maadui wakakuwa chini ya nyayo zetu. Bwana tuongoze, Bwana tulinde. Tunakataa jambo lolote ambalo linaweza kuwa kinyume nasi, lakini Bwana, katika haya mambo tunaomba ukatupea ushindi. Bwana tuonekanie. Tunakataa kushindwa, tunakataa majeraha, tunakataa jambo lolote ambalo linaweza tuonekane kana kwamba tumeshindwa. Bwana, huu ushindi ukakuwa wako. Tunasema ni asanti kwa ubali huu. Dhihirisha mkono wako Jehova tunapotoka mahala hapa, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
But sasa niweza hivi kitu. Unajua watu kama hao wamefanya biashara mingi kwa muda, hatuwezi jua kitu. How comes tu watu wake huko wa Mungu warudi na walituma voice note wakisema tujihadhari sana.
Ama pia wanatustress.
Ndio nimekaa nikafikiria sikuwa ni plan
Ndio tunaweza enda kumbe wamejileta, ndio pia sisi tujipeleke.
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 Kitu iko hapa kwa sababu nyinyi waliwaona.
Hata mimi niko tu
Nyinyi waliwaona. I think kama nyinyi mnasema mlikuwa na wao mkadili na wao. Kitu hiko kwa sababu mimi ni mgeni, hawanijui. Mimi nitakuwa wa kwanza kufika hapo mahali mapo nilocate. And then mimi niwapatie signal. I think that one inaweza work.
Lakini hapo tunatembea na kitu fulani.
Niko sawa. Niko sawa.
Ah, sawa.
Niko sawa.
Mejipanga, mejipanga.
Tunaenda wote, si ndio?
Nienda.
Hivi ningebaki ni huyu jamaa tulifunga. Ama pia mimi naweza. Si mimi ningebaki.
Huyu tukimwekea kwa kufu, tukiweka kufuli hawezi toka.
Hawezi toka.
Hawezi.
Hawezi toka.
Ni vizuri tukienda tukiwa wengi ndio at least tuwe na manpower.
Yeah.
Niko sawa, nimejipanga, niko sawa. Na najua kama Na kama watakuwa
Kitu ilikuwa hivi, nilikuwa nimsuggest hivi. Mimi nibaki na huyu jamaa nimfunge mwenye kizuizi wake.
Ah, mbona umeanza kuleta uoga hapa?
Twende tukiwa hivi.
Wewe ubaki twende peke yetu. Ati yeye abaki.
Mko wengi.
Tafadhali Mova. Tunaenda sisi wote.
Na mimi nimejipanga, niko na kale ka kitu kangu. Niko sawa.
Kitu yako iko sawa? Basi.
Yangu iko sawa.
Kama
So tukifika
Unajua pata msimu za pia kwa vita kama hiyo.
Kama ridhe iko sawa, mimi pia niko sawa.
Ridhe iko?
Na wakiwa wako hivyo, wakiwa wako hivyo, mimi kitu itafanyika, nazimiwa kamera na deal na wao nyuma ya kamera.
Ah, ridhe iko pia mimi naenda basi.
Wanafika wakiwa salama.
Hapo umenipa nguvu itaacha pia mimi niende.
Madam, don't cry.
Kwa sababu kuna vitu zikifanyika kwa kamera pia inaonekana, but kwa kamera atazima, ni deal na wao nimalize, wakule ndio pesa.
Wacha tumtangulize Mungu mbele. My people, mimi sina lingine. Pastor unaweza kuja na nimalize.
We can now move.
Mova, do you have anything? Do you have anything?
Tuharakishe.
Tuharakishe. Mike, mimi nimesema thank you, let's move. Na hii video itauploadiwa tukitoka huko. Si tuna upload before tuende. Tuna upload tukitoka huko. So mimi nimesema thank you na yani it's like sai tunaenda ndo tukuje video iwekwe. So si tume record the movie yenye tume move. We go, we record the video before we go. Tukiwapata ni sawa. Tukiwakosa the video will just be there, tutakuja tu upload. Mimi nimesema thank you. Na wacha si tutoke na pia pale penye muko mtuombee. Thank you. Tunaweza anza kutoka. Het. Atatufuata.